The main reason we start chamas is to progress and achieve dreams we couldn't achieve individually. Last year, we visited a chama that had managed to achieve their dreams through table banking, and this year, we have come to see how far they have moved.
Yeah, one year ago wenye wananijua sikuwa nakaa hivi sasa, nikiingia mahali naheshimika. Hii ni utamu ya chama na kujua umaarufu wa chama ambao una join. Shikilia tu hapo. Mami kuja.
Mambo Steve?
Niko fiti kabisa.
Uko?
Niko.
Sasa Steve, hii maneno yako kuja chama umechelewa kila siku. Wewe utaiacha lini?
Sasa safari ya kutoka Nairobi moja kwa moja mpaka hapa Bondo ni safari imepanuka hivi, lakini pesa ya chama nitatoa fine.
Ah, utatoa fine kabisa.
Nitatoa.
200 hiyo ni fine ya kuchelewa, sawa?
Ni sawa sawa mami. Naona chama imekuwa vizuri, salon unaenda na ndege unarudi tu hapa hapa.
Sina kuambia mambo ni nywee.
Yeah? Mambo ni nywee.
Bila chama utakaa hapo.
So guys, this lady, wale ambao mnakumbuka kidogo, can you remember this lady one year ago?
Nahimiza wanawake wenzangu, ha? Wafanye table banking. Table banking inasaidia, inainua. Si umeona venye umetupatia bahasha pale?
Eh bana, nimewapatia.
Ah, mwenye amepata pesa nyingi 120,000.
One.
120,000.
Ah, mami. Sasa ningetaka sasa tuende tuketi pale unipatie moja kwa moja safari yenu ya chama. Juu mimi mambo ya chama nimesikia hapa na kule na nasikia inashika inawaka moto.
Inawaka kabisa.
Eh.
Hata utafurahia.
Tuende tuone na members hapa. Eh. So hapo unaniona nasikia niko nyumbani, na kwa nyinyi wote ambao nimewatembelea mara nyingine, naomba niwavulie kofia. Mwaka mmoja sio time kidogo kwa kuwa mko pamoja, na naona mambo imebadilika, vitabu zingine ni mpya, last time ilikuwa zimevunjika vunjika kidogo. Sasa naona mambo iko fiti. Mnakaa ni kama mko uniform, yani unaona sura ni mzuri, salon zimeendwa. Na pia kwa Kifiado, watu sana Kifiado manake wanashikilia over 13 groups upande, ni kumaanisha wanafanya kazi usiku na mchana. Na sasa tena after one year tumerudi kupata ya kwamba kana kwamba je, vile walituambia tuingie hapa wakatu contact tukakuja, ni nini wameleta kwa hii chama, wamewapeleka wapi and where are we headed? So kwa hivyo ningetaka pia Helen, asante sana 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 kwa kutuita mahali hapa mara nyingine, tuongeleshe kidogo.
Kwanza Steve, nakushukuru sana. Tumekutana mwanzo wa mwaka tena.
Kweli.
This is 2023.
Oh yes.
Tumekutana last year 2020, ilikuwa mwezi wa 12 pia. Tumerudi Januari. Nakushukuru sana na timu yako yote. So hii kikundi inaitwa Lingni Okmi. It's Okmi kumaanisha kunyamaza kwako haikupati ama huwezi kujivunia kwa kunyamaza.
Linio Okmi.
So that's the name of the group. Na hata nikiangalia sana kunyamaza kwao ijawapatia, but wanajikakamua ili wapate. So this group wanafanya fishing, wako na boats. That's the main project yenye wanafanya, but they have a supplementary project yenye wanafanya, that is table banking. Last year tukiwa hapa walikuwa na mshiko mshiko kidogo ya table banking, but kupitia kwa mafunzo nyingi saizi wako juu na tena is the best group kwa table banking. Hey, Lingni Kumi is the best group kwa table banking. Steve, unakumbuka last year uliona pesa ilikuwa kwa meza ngapi?
Mwenye amepata pesa nyingi 120,000.
One.
120,000.
Si hata nilikuwa nikope.
Ulikuwa ukope.
Nilikuwa nikope tena giza ikaingia.
Ingawa ilikuwa siku ya kurudisha. So hao wamama watatuambia kutoka hapo 800,000 ni benefits gani ama ni achievements gani wamepata from then to now.
Kwa hiyo time ilikuwa 800,000.
Ilikuwa 800,000.
Na pengine kabla turudi hivi ningetaka tuambie maybe in just a few seconds kuhusu Kifiado na vile mmeamua kushikana na sisi na mbona mko na hii team bado one year down. Manake sisi tunajua hii group through nyinyi. Kama sio nyinyi kutuambia tukuje Kisumu na kuja hizi area, ukweli kabisa tungejua tu kama ambao wanafanya kazi kwa bidii.
Our group tuliwachukua 2019.
2019.
Na problem ilikuwa we wanted the women to be self-independent. Tulikuwa tunataka tumalize issue ya Jaboya. Nadhani Steve last time ulisikia maneno ya Jaboya. Na hapo ndio ulijifunza Jaboya. Sasa tulikuwa tunataka wagonge Jaboya wakuwe self independent. Na nimeona kuwa tangu siku hiyo tukutane nao, tuliwapatia grant 2020.
Na wakakuwa na boats ngapi? Mbili na engines. Kwa hiyo boat na hiyo table banking wamekuwa sana, na hata wao wenyewe watakwambia ni wamekuwa kwa jinsi gani, ni nini wameweka kutoka tangu hiyo mpaka saa hii, wamejivunia kijinsi gani, wao wenyewe watakuelezea.
Kabisa. Na asante sana pia kwa nyinyi kufanya follow up kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo mlianza hamkuacha ati mbegu kama haijamea, mnafuatilia, mnakuja mnamwagilia maji, mnaweka kadawa pale hadi siku ya kumea na kupata matunda. Madam, nikumbushe jina yako.
Mimi Pamela Onyango.
Pamela Onyango. Unajua nakumbuka tangu last time mlikuwa na pesa, mlikuwa na kiburi. Nilikuwa naona mnakaa pesa.
Sasa bado pesa iko.
So wakati hiyo ndio nilipata mnaongelea mambo ya table banking. Mimi sikuwa najua kitu. Kasikia mnasema table banking, members wanaleta, wanarudisha, wengine wanaongezewa hivi. Na juu tumerudi tena, ningetaka kusikia mahali mko, vile mmefanya progress na hiyo mambo ya table banking vile mmesonga.
Asante sana Steve. Nakushukuru tena kwa kurudi hapa. Sisi na hii maneno yetu ya table banking tumeshaendelea vizuri sana. Unajua hapo mbeleni tulikuwa tunakopa pesa kidogo kidogo, lakini after tufuatane na watu wa KEFEADO tukapata pesa na tukatengeneza hizi boats, wakatupatia hizi boats na nets na engines, tukaanza business. Sasa hiyo business yetu inatuboost kwa table banking. Saa ingine tukisha changa changa pesa, tukishapata pesa ya profit, tunaweza kuongezea kwa table banking, sababu watu wanakopa, wanakopa wafundishe watoto wafanye business, tunaona tunaendelea vizuri. Na kuacha hapo nini hiyo business yetu hiyo ya project ya hiyo ya boats na whatever imeshatubeba juu sana. Ukiangalia wamama venye uliwaona the other year 2021 ni venye ndio venye umewapata this time round.
Iko mabadiliko.
Iko mabadiliko wamama.
Iko.
Wamama wako na mabadiliko, tunajivunia sababu hakuna wanaume wanatusumbua mara jambo ya what and what. Siku hizi tuko self independent.
Ningependa pengine waambie mtu wako nyumbani kwenye ile kamera, table banking ni nini?
Okay, table banking ni vile sisi tulianza, mama wanatoa pesa kidogo kidogo na wanakopa, wanatoa kidogo kidogo, alafu wanachukua loan. Sasa imetusaidia, hatuwezi enda kwa department zingine kwenda kuchukua loan, in hali loans tuko nayo hapa kwa kikundi chetu.
Kuna pengine chama ama group kama hii ambayo ingetaka wanasikia tu KEFEADO wanashikilia ma groups, ndio watu kama hawa muweze kuwachukua within one year, mkawapatia facilities kama pesa. What kind of discipline do you look at in a group ndio muweze kuwapatia kaloan ili waweze kujinufaisha?
Oh, in a group we look at the because groups have institution, the constitution. So we look at what governs the group. So, and the main activity yenye wanafanya. Because you know KEFEADO is a gender concern. So we are majorly on gender. Yeah. So when to come up with this group, tuliangalia like within the lake, they always experience gender-based violences. And then walikuwa na issue ya jaboya, sex for fish. So hawakuwa wamejitegemea, walikuwa wanaenda kwa wanaume wanachukua samaki. Hiyo samaki uenda unachukua, pengine utailipa, at the same time unalipa na mwili yako. So that's why we came up and selected these 15 groups. So KEFEADO is just an institution like other institutions wenye wanaweza kuja wasaidie wamama, lakini kabla huyu kuja kushika mkono yako, nyinyi kama wamama mnajisaidia kivipi? Je, mko na chama yenye mnaweza fanya table banking? Usikuwa umekaa tu kama mama ati sasa nakaa na ngoja nifanyiwe nini niletewe. Kwa unajikakamua. Ndio hata mtu kama institution yoyote kama KEFEADO, tuseme institution yoyote, akiona kazi yako yenye unafanya kama group ama as an individual, anaweza sema hapana, huyu hii group imefanya bidii, imetia bidii na ninaona wanafanya kazi gani, wacha niwafanyie nini, ni wa support.
Uko pale home ama mahali popote uko base na mabeste wako, uko nyumbani, mam, daddy. Mimi nimepiga safari kutoka Kanairo mpaka hapa Bondo. Unasikia vile mama wanasema kuna discipline, kuna etiquettes. Nasikia wale ambao wamekuja kuwa impact financially na kuwasukuma mbele kimapato, lazima angeangalia discipline ya kila mtu as an individual na them as a group. Wewe uko pale nyumbani, what are you learning from these people ambao wanafanya fishing, wamama wameshikana na wanabustiwa? Mami, nakumbuka last time tukiwa hapa, limit yenyu ilikuwa ya 800,000 ya table banking, ile pesa mtu anaweza access.
So it is one year down. Mchango wenyu imeenda chini ama imepanda, na imepanda hadi kiasi gani? Na pia kama unachukua ka loan, unachukua kama ya ngapi vile unaweza rudisha comfortably?
Asante sana ndugu Steven. Saa hii tumeenda juu kwa vile, kwa maana tulienda juu, saa hii tumepata hata pesa kutoka kwa hizi boti tulipewa. Vile tulikuwa kwa 8, saa hii tuko kwa 1 million. Tumeenda juu. Saa hii mtu anaweza kukopesa hata 80,000 na anarudisha kwa njia mzuri, kwa vile pesa iko. Hata kama nataka 60, wakati hili tulikuwa tunachukua kama 20 ndio ilikuwa nyingi. Saa hii tunafika hata 80, mtu mmoja anaweza chukua hiyo, narudisha kwa njia mzuri, kwa sababu wakati ile tulikuwa tunaombaomba samaki kwa kila boti mpatie kwa jaboya. Saa hii tunapata wenyewe kwa boti yetu. Sasa hiyo tunainua sisi tuende juu, kwa sababu wakati wa kuomba saa hii hakuna, anaenda kuchukua, anatengeneza naye biashara yake. Kwa hivyo mi napiga asante sana kwa hii table banking yetu, tunaendelea vizuri sana.
Asante. Asante sana mama.
I wanted to add something. The reason as to why kuleta youths kwa group is so important ni kuwa it's transition, because unaona like kuna wazee, kuna wenye wameshakuwa aged, so when they will be leaving ni kama group itakuwa imebaki. So to bring in the new faces of the youths, it's like a transition.
Poteza mambo yote last year.
Wale wakitoka, the group will be still there to stay with others. Yeah, that's what I wanted to add.
Hiyo ni poa sana.
Okay.
Hiyo ni fit sana. Kwa hivyo tunge encourage watu wote, hata zile chama zinafomiwa kule nje, msifungie youth milango ati oh, hawana experience watakuja kutusumbua. Ni mafunzo yenyu itafanya mtoto mdogo akuwe na maarifa, manake many wanapoteza for lack of knowledge, for lack of wisdom, and we the old people can guide them. Salimia, alafu tuambie vile unasikia ukiwa ndani ya chama kama hii. Of course umri imeachana kidogo, sijui kama unasikia ni kama umepoteza ama uko sawa.
Mimi nilipendelea kujiunga nanyi juu nilikuwa na shida ya pesa na nilikuwa nataka kuanza business. So niliongea na one of the member hapa, akaamua kunisaidia, ndio maana nilijiunga nao. So mi naweza ambia youth, watu kama mimi hivi, hii kitu inasaidia, waingie kwa table banking, at least wanaweza fika far venye sasa mimi niko sahii.
Ah, good. Sawa, mnaona the youngest daughter on the block. Unasikia kwanza anafanya kazi gani tena? Kazi ya urembo salon. Ukiangalia pia nywele yake fiti, na wewe ambao uko area yake unamjua msichana mrembo kutoka Bondo, ameingia shule, amechukua pesa kwa chama, ameingia kwa na skills mkononi. Ningetaka tumtafutie kazi. Kwanza nyi mama wote wenye mko hapa, si hata wenye wamefunga kitambaa, si hata kama ni mara mbili kwa mwezi mnahitaji salon. Si atapata kazi yenyu?
Kabisa kabisa.
Si hata mnaweza mpea deposit leo ya kazi ya next time. Kwa hivyo tunaingia kwa salon moja kwa moja, huyu mrembo wetu wa chama, tuna support mwenzetu 100%. Ningetaka upatie namba yako ya simu na uambie hao wateja wote unawangoja. Kwa hiyo kamera ya nyumbani.
Okay, mi naweza ambia youth sana sana watu kama mimi, hii rika yangu, wasikae, unaona, so watafute in case mtu ako na kitu fulani amejua, kama mimi jinsi nilijua kusonga, kufanya hii makeups nini, at least saa hii inanisaidia, naweza jibuyia nguo ya naweza saidia hata my mom hisia ya naweza msaidia pia kwa hiyo kazi yangu, so wasi lose hope, ni kitu real.
Hii chama na nimewatolea kofia na wapigia saluti. Mmeniita jina Steven mpaka nasikia kama mimi ni kiongozi. Steven. Steven bwana. Teramos. So wow, napenda huku tutakuja hiyo mwezi moja moja tutakuja kama mmefanya mambo mnafanya, na I'm about to go to the beach tuone hizo nyumba ambazo wanatuambia wamejenga 3 plots na wamefanya mambo yao. What does that tell you? Only a span of 1 year. Wamama kushikana, kuelewa their vision, kujua mission yao and having their goals at hand. Of course kushikana na Kifiado pale, wanapigana na gender violence and gender equality, wanaangalia, wanapigana na poverty, unasikia wanashikana kila mtu bidii yake, small businesses, and they come together kupigana na poverty na kupigana na kitu inaitwa jaboya. Jaboya, wewe ni mnyama ambayo hapa tunakupiga upande wa Lakeside, na with time najua kina mama mtafunzana na this disease will quit and go forever. Sisi kama wanachama tunasema ni asante, na kama uko pale nyumbani unasikia changamoto all the way from Nairobi hadi hapa Lakeside, Na unasikia it is only a span of one year. Table banking imewainua, and they have dreams of having a Nissan, having a catering department, kumaanisha even events down here zitatoka kwa hii timu yetu ambayo ilianza wakasema hakuna kunyamaza, sauti yetu, bidii yetu ndio kesho yetu. Wewe je, unafikiria nini? Get inspired and start something today. Get into a chama. This is Chama Show. This is your host Steve. Na ukiona usha mahali mwambie nakula samaki. Until next time, this is KTN News. Don't touch that dial.